Wa fi sahihi Muslim, na katika hadithi ya Muslim, an Abdullah ibn Amri anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal muqsitina, Mtume kasema hakika ya watu ambao wenye kufanya uadilifu, inda Allahi, huko mbele ya Mwenyezi Mungu watakapofika kwake, ala manabiri min nuri, watakuwa kwenye mimbari za nuru. An yamini rahman, kulia, kwenye mkono wa kulia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wa kilta yadaihi yamini, na mikono yote ya Mwenyezi Mungu basi ni ya kulia. Wataawala al-ashaira, watu wa madhhabi ashaira walitafsiri tafsiri ambayo sio, walitafsiri al-yada, waliutafsiri mkono bin ni'ma. Wao wamekwenda kwamba hapa sio mkono, bali hii ni neema tu katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaira wamekwenda hivyo. Wa hadha batilun, na tafsiri hii waliokwenda kwamba yadaihi, mikono ya Mwenyezi Mungu, wao wakatafsiri ni neema, na wengine huwa na tafsiri ni kuwa, nguvu. Basi msimamo huu na fikra hii na mawazo haya ni batilun, yamekwenda sivyo, yamekwenda ovyo. Fawasafa alyada bilqabdi, kwa sababu mwenyewe amesifu mkono kwamba anakamata, walbasat, na pia anakunjua, walata, na pia anatoa, walkhalq, na pia anaumba kwa kupitia mikono hiyo hiyo, walkhalqi bilyadaini, na anaumba kupitia mikono miwili. Kullu hadha, haya yote kwa hakika, yadullu ala anna almurada, yanajulisha kwamba makusudio yadun, makusudio hapa kwa hakika ni mkono, hakikia, tena kiuhakika kabisa.